Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa visiwani Zanzibar, ambapo jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja limethibitisha kuwashikilia wanaodaiwa kuwa ni wahalifu ambao wamefanya utapeli wa kuchenji pesa za dola ambazo zenye thamani ya shilingi milioni 10 huku Michenzani Mall. Kama hapa kamanda polisi SCP Richard Mchomvu anavyoelezea tukio hilo la mtu mmoja alifanyiwa utapeli wa kuibiwa pesa hizo.
Tarehe 19 mwezi wa 6 mwananchi mmoja alikuwa pale akitaka kuchange pesa zake hizo. Sawa, matapeli walikuwa pale wakamdanganya kwamba watamchenchia fedha hizo na atapata dola kwa bei rahisi. Akapewa dola ambazo zilikuwa feki, bandia, zilizochanganywa na makaratasi. Kwa hiyo wakaondoka na pesa zake. Mwananchi yule akabaki pale anasikitika, analia, akaja polisi kutoa taarifa. Sisi kwa kushirikiana na mfumo wa Mji Salama, kwa maana ya CCTV kamera zetu za serikali ambazo ziko hapa, tukaweza kubaini gari ambalo limetumika kuwaleta wale matapeli na kuondoka nao. Kwa hiyo kupitia gari hilo tukafanikiwa kumkamata aliyekuwa dereva wa gari hilo na hilo gari. Tukafanya upelelezi zaidi sasa, tukafanikiwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023 kuwakamata wale majambazi au wezi wengine ambao wametoka Dar es Salaam watatu waliofanya tukio hili la kuiba pale. Kwa hiyo wote tukawakamata, tumewahoji na wamekiri kufanya tukio hili na wameeleza kwamba hapa kweli wanakuja na wanakaa kwenye mabenki mbalimbali. Mwanakwerekwe hapa wale wanapenda, na hapa Michenzani Mall ndio benki ambazo wanapenda sana kufanya uhalifu kwa sababu zina mkusanyiko mkubwa wa watu. Kwa hiyo tumewakamata, tunao na tuna vielelezo hizo makaratasi wanayotumia, lakini na hizo dola ambazo wanawadanganyia wananchi. Na wao wenyewe nitapenda waonekane ili wananchi wawaone, lakini na watu wengine ambao wameshatapeliwa waone hizo sura. Na iko mikoa wanasema wanafanya hivyo, mkoa wa Arusha, kwa maana jiji la Arusha, wanafanya Mwanza, wanafanya Dodoma, wanafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutataka watoke kwenye vyombo vya habari ili watu walioko kwa waone, kama watawatambua waje hapa Mjini Magharibi kwa ajili ya kupelekwa huko kwenye kesi zao nyingine huko. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hicho tu kwamba niwahakikishie kwamba mji unakuwa salama kwa njia nyingi. Na serikali kuweka CCTV kamera imefanya jambo zuri na jambo ambalo linasaidia kudhibiti uhalifu. Lakini pia wale tunao wamekiri kuiba milioni 10 na zile pesa wanazotumia kutapelia tunazo, na lakini chimbuko lake ni CCTV kamera za mji huu wa Zanzibar. Haya matapeli mengine haya, mwingine anaitwa Yakub Joseph Yakubu, yeye ana miaka 28, ni Msukuma, mkazi wa Kinondoni, Dar es Salaam. Mwingine ni Michael Masunga Gonald, miaka 50, Msukuma wa Kinondoni naye kule Dar es Salaam. Watatu anaitwa Yerem Athmani, miaka 48, Mhaya wa Temeke, Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa, hili ni kundi la matapeli wanaopitia kwenye mabenki, wale wananchi wenye tamaa wanaoenda kutaka kuchange pesa, wakishawishiwa wanaacha kuingia kwenye mfumo sahihi, wanaingia huku wanapigwa.